Biashara za magari madogo, ICT, Mark 2, Carina, RAV4, Probox, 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 hayo yote ni magari madogo. Hatuzuii mjasiriamali yoyote kupanga mpango wa kibiashara, muhimu fuata sheria. Narudia tena, najua tuna bodaboda, tuna bajaji, tuna gari ndogo. Hatukuzuii kuamua kuingiza kwenye biashara. Muhimu ni kufuata sheria, muhimu ni kufuata sheria. Kuna gari linakaa mtu mmoja tu, dereva peke yake, basi anatembea, basi akichoka anarudi nyumbani, akifurahi anarudi nyumbani. Kuna magari wewe na abiria huku nyuma kumebondwa, hakuna mtu wa kukaa, wawili tu mnatembea mnarudi. Hatukuzuii kuwa mjasiriamali wa gari lako hilo, muhimu zingatia sheria. Hatuzuii ICT kuingia kwenye biashara. Tumeona Dar es Salaam Uber zinatumia ICT. Beba abiria, peleka popote, pata hela yako, fanya shughuli zako. Hata hiyo Probox mnayoitumia hapa na ambayo ina viti vitano, mimi nimeiona lakini ndani sijaingia. Ina viti vitano. Ukiamua kufanya biashara, fanya biashara yako na Probox yako. Abiria ni wanne, wewe ni watano. Nenda kokote, utaka kwenda Mwanza, utaka kwenda Dar, wapi. Muhimu, zingatia sheria. Sheria inatueleza hiyo kwamba watu wakae kwenye kiti, na sasa mmeongeza kipengele wafunge mkanda, ingawa mabasi mengine hayana mkanda, lakini tumesema kila mmoja akae kwenye kiti chake. Na kama una ICT hakikisha unaopakia kila mmoja akae kwenye kiti chake. Na kama una gari Mark 2 hakikisha kila unayembeba anakaa kwenye kiti chake, hakuna mtu kile kumkalia juu ya mtu mwingine. Na kama una Probox hakikisha kila mmoja anakaa kwenye kiti chake. Wewe fanya naye biashara, anataka kwenda Mwanza, mpeleke Mwanza. Anataka kwenda Dodoma, mpeleke Dodoma na Probox yako. Jiridhishe kuwa umefuata sheria za gari lako, lina bima, matairi yanakufikisha kwa usalama Dodoma. Wewe unaendesha una leseni na unafunga mkanda. Narudia tena, na viongozi mnisikie, hatuzuii mjasiriamali akaamua kuingia kwenye biashara akanunua ICT kwa ajili ya kubeba watu. Muhimu afuate sheria. Viongozi, jana nimewaambia tusiwabane vijana wajasiriamali, wala msiamue tu kufuta biashara moja. Kwa kufanya hivyo, mnawaondoa kwenye soko, mnawaondoa kwenye kujishughulishaji vijana wetu ili kujipatia kipato. Muhimu, wapeni miongozo. Pamoja na miongozo ni pamoja na elimu. Sasa nataka niwaambie, tumeamua kufungua milango ya Probox. Najua mkuu wa mkoa alisitisha, ni mamlaka yake, lakini kadri tunavyokwenda tunapata ubunifu zaidi. Tumegundua kufuta haina tija, tija ni kuelimisha. Tutaanza kusajili magari hayo madogo yote, sio tu Simiyu, Mwanza, Mara, Shinyanga, Tabora, Geita, Kagera na mikoa mingine yote wanaotumia magari haya na kubeba zaidi ya abiria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi yako ilisitisha, sasa tunafungua milango hii, tuzungumze lugha moja na wajasiriamali wetu, na mnajua rais wetu Dr. Samia ameelekeza hawa wawezeshwe katika kufanya biashara zao.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.